Changamoto ya kutumia kile kifaa kile cha yani saxophone, ugumu wake unagaga wapi? Yani watu wengi na washinda wapi?
Ugumu wake wengi ambao nimejaribu wameniomba niwafundishe, ugumu unakuja kwenye wanasema pumzi.
Oh, inahitaji pumzi sana.
Pumzi. Cha kwanza pumzi, cha pili ni ile ni kama mpiga drums, yani mikono huku ipige usiangalie, yani huo unabonyeza vile unajua ina vinani vingi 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 vile vibatani vingi vingi.
Yes.
Yani sasa ulink ubongo wako na mikono na wimbo unaopiga, alafu usiangalie wewe umeangalia mbele au umefunga macho kwa sababu kina hisia, upige ile alafu na pumzi itoke. Kwa hiyo kuna kazi kama 6 hivi au 5 unazifanya. Kwanza unapuliza.
Okay.
Alafu kwenye kupuliza mdomo wako inabidi usipulize tu kama unapuliza puto. Yaani kuna namna ya kupuliza ile.
Okay.
Na pale kwenye mdomo pale kuna namna ya mdomo wako inabidi ulie, upige, mtu akisikia hata nje aseme hiyo ni saxophone inapiga. Sababu ukipuliza tu hivi hivi inaweza likalia kama vuvuzela fulani hivi, sauti mbaya mbaya. Kwa hiyo kutengeneza ile wanaita tone, alafu tena kupuliza, alafu tena kupiga mikono yako na pia usiangalie.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo ile unaweza uwezi ukawa unapiga huko unaangalia hivi.
Hivi hutaki kuangalia, unatakiwa
Itakuwa ni uongo. Kwa hiyo ile inasababishaga watu wengi waone, bwana hii chombo ni kigumu.
Hii ni kazi
Kwa hiyo mara nyingi hata wanafunzi wangu tunaendaga kama mwezi mmoja, unasikia mtu anasema, bwana tafutie mtu nimuuzie hiki kifaa bwana, au nikuuzie wewe mwenyewe, au nikuachie tu kabisa.
nimeshindwa. Kwa hiyo ukuta watu wanakinunua kile kifaa kwa ajili ya watu kuja kujifunza, alafu wanaishia njiani.
Watu wananunua Wanaishia njiani kwa sababu mara nyingi huwezi kinatumia mdomo. Kwa hiyo ni chombo ambacho ni kama kijiko. Kwa hiyo inabidi labda ukitaka kumpa mwingine maana yake uoshe kile kuna kile kipulizio kile ukioshe ndio mpatie mwingine.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Sasa kuepuka hizo vurugu zote inabidi ununue chombo chako au ununue kile kipulizio. Lakini kwa uzuri zaidi ununue chombo chako ili ufanyie mazoezi. Kwa hiyo inafika kipindi mtu anasema, bwana ni pumzi bwana inanishinda. Kwa hiyo mtu anaacha. Kwa hiyo changamoto kubwa sana ni pumzi.
Ni pumzi. Okay.
Watu wanaona
Na kile kifaa kile gharama yake hivi ni shilingi ngapi?
kile kifaa kina gharama kubwa kidogo, kwa sababu kinaweza kika, yani kinaanzia kwa hela ya Kitanzania yani milioni, yani labda umelialia sana kupata original, umelialia sana, yani mtu amekosema, bwana nimekuonea huruma chukua milioni 3 4, yani hapo umelialia sana.
Hapo ndo umelia sana.
Lakini kwa gharama ya kawaida kinakwenda mpaka milioni 9, milioni 8, mpaka milioni 10.
Kweli kabisa.
Siku nyingine nikaenda, kuna nchi moja nilienda, nikaenda dukani kuulizia, nikasema nataka ile the best kabisa, ile kubwa ile pale ile. Akaniambia hiyo inauzwa kwa ukiconvert kwa pesa ya Tanzania ni milioni 22. Nikasema yani hapo unaweza kununua hata magari mawili hapo. Lakini ni kutokana na chombo chenyewe ambavyo kipo special wanasema, kwa sababu hata ukisikia mlio wake, ukisikia kilivyo, ukiona hata kilivyo kwenye wanaita chombo cha dhahabu.
Okay.
Kwa hiyo kina uspecial fulani, ndio maana gharama yake inakuwa kubwa.